Tuliosoma biology na Uislamu haviachani.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na sayansi.
Ukiangalia biology na Ukristo kama vinakataa,
Na huyu si Muislamu ujue, anasema maneno haya.
ndugu zangu, mimi ni Mkristo.
Semeni la ilaha illallah.
Biology ni maisha halisi.
Iwe mtu anakubali ndivyo hivyo, akatae ndivyo hivyo.
Biology na Uislamu haviachani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani wale ambao wanaosuka rasta na wale ambao wanaosukwa rasta na yule ambaye anayechora tatuu.
Biology na Uislamu haviachani.
Na je, ina madhara yoyote mpaka ilaniwe? Hii tatuu watu wanachora katika miili yao, katika ngozi ya huyu aliyochora tatuu, basi husababisha kuficha taratibu za mabadiliko ya ngozi. Mtu anapochora tatuu katika mwili wake, maana yake hata mionzi ya jua ikija ikagonga katika ngozi yake, haina uwezo wa kubadili mionzi kuwa katika hali ya vitamin D. Kuna hatari mbaya sana, inaweza ikapelekea huyu mwanadamu akapata kansa ya ngozi. Hivi hapa hujaona kama inakwenda sambamba na science?
Biology na Uislamu haviachani.
Ule wino unaotumika katika kuwachora watu tatuu huwa unaingia katika tishu ya ngozi, hasa katika maeneo ya ndani. Patatokea vitu vinavyoitwa taklilul araq, kupunguza kiwango cha jasho. Maana yake ngozi ya huyu aliyochorwa tatuu ikanyonya sodium ambayo anatakiwa yatupwe nje ya mwili, na maji maji yanaitwa alkahruli.
Biology na Uislamu haviachani.
Chora matatuu ni sawa na kujidhuru wewe mwenyewe. Wakati mwingine na damu zinatoka katika mazingira kama haya. Hii ina uwezo wa kusababisha zile chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu zenyewe zikaanza kutengeneza sumu.
Biology na Uislamu haviachani.
Tatuu inaua, tatuu inadhuru, tatuu inaleta matatizo, tatuu inawafanya watu waache watoto wao mayatima. Kwa hali ya namna hii, Mtume akasema Allah subhanahu wa ta'ala amewalani wale wote wanaofanya tatuu na wale wote wanaochorwa na kuchora tatuu, wote malunin, wamelaniwa hao. Hivi hapa hujaona kama inakwenda sambamba na science?
Biology na Uislamu haviachani.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na science. Mtu anapokuwa na mkewe asidandie kama anavyodandia baskeli. Unapiga pedili tu tayari safari inaanza. Kamaliza yeye, mkewe kamwacha hivyo hivyo.
Biology na Uislamu haviachani.
Kuna sehemu za kumgusa mwanzo kabla haujafikia katika jambo husika. Wakati unafanya maandalizi haya, mwili wako unazalisha aina ya homoni za aina mbalimbali. Mwili unatengeneza aina ya homoni inaitwa serotonin.
Biology na Uislamu haviachani.
Homoni ya serotonin inakuwaje? Sehemu ya mwanzo inapozalishwa aina ya homoni inaitwa serotonin, huwa inazalishwa katika system ya umeng'enyaji wa chakula. Miongoni mwa faida ambazo unazipata wewe ambaye unashiriki vyema tendo la ndoa pamoja na mkeo, huwa inaenezwa homoni ya serotonin kwa 90%, huwa inapelekwa pia katika sehemu ya system ya upumuaji.
Biology na Uislamu haviachani.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na science. Kama mtu atakuwa mwili wake umepunguza kiwango cha homoni ya serotonin, maana yake huyu sasa atakuwa na msongo wa mawazo tena wa hali ya juu. Ukijiona wewe umeoa alafu bado una msongo wa mawazo, basi wewe una tatizo. Inawezekana unanyimwa.
Biology na Uislamu haviachani.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na science. Wakati unafanya maandalizi kuingia katika tendo la ndoa, basi mwili huwa unazalisha aina ya homoni nyingine inaitwa adubamin. Kwa maana chini ya ubongo wa mwanadamu kuna sehemu inaitwa Kmos, ndio inazalisha tezi hii inaitwa adubamin. Hii ndio ile homoni ambayo inamfanya mtu ajihisi kumpenda alokuwa naye. Zipo sehemu 71 za mwanamke inatakiwa uzijue na ujue unaanzia wapi unaishia wapi. Sasa yapo majitu pale pa kuanzia ndo linapoishia. Tumewaachia wasio Waislamu, wanaisoma Qur'an, wanatafiti katika yaliyo ya Qur'an, wanapata makubwa, sasa wanaitawala dunia.
Biology na Uislamu haviachani.
Mungu anasema hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wake Allah tabaraka wa taala.